Okolewe, ale, ale, haleluya. Haleluya. Baba, nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya saa nzuri ambaye Bwana unatukalisha tena miguuni pako kwa muda huu ukapate kusema na Bwana Yesu. Nitasema kwa kifupi kama nilivyopewa kusema na neema itatosha. Amina. Tutakwenda kusoma neno katika kitabu cha Wagalatia. Nitasoma kwa kifupi sana sana, lakini naamini Bwana atasema na sisi. Wagalatia sura ile ya kwanza, sorry, sura ya 4 mstari wa kwanza. Nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kuipokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe moyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Mstari wa kwanza unasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Kuna picha inajionyesha hapa ya mtu anayemiliki lakini hamiliki. Anamiliki lakini hamiliki. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza. Tunamwona mtu anayemiliki lakini hamiliki. Ni mmiliki lakini hamiliki. Ni mmiliki kwa sababu vyote ni vyake na vinamhusu yeye, lakini hamiliki kwa sababu wakati wake haujawadia. Asante kwa hii blackboard ulioniletea. Nilitaka niseme tu sasa, wacha niandike. Mmiliki lakini hamiliki. Ziko sababu mbili. Sababu ya kwanza, hajatambua kwamba yeye ni mmiliki. Ya pili, wakati wa kumiliki haujawadia. Na ni kwa sababu hizi mbili ambazo zinamuondolea huyo mtu haki ya kuweza kumiliki kile ambacho yeye ni mmiliki. Sababu ya kwanza inahusu mwanadamu anayeishi katika dhambi. Mwanadamu huyu ni mmiliki, lakini ameshindwa kutambua nafasi yake kwa sababu ya maisha haya na kwa sababu ya kumiliki. Huyo ni mtu ambaye anaishi kwenye dhambi. Sasa huyo ni mtu anaishi kwenye dhambi, ameokoka hajaokoka? Maana kuna watu wanaishi kwenye dhambi na wameokoka bado.
Sisemi mtu ambaye ameokoka na sisemi mtu ambaye hajaokoka. Mtu yeyote anaishi kwenye dhambi ni mmiliki, lakini hawezi kumiliki kile ambacho kinamstahili yeye kumiliki, kwa sababu ya hii ameshinda. Yani mpaka mtu huyu anaishi maisha haya ameshindwa kutambua kitu. Kuna kitu hajakifahamu, ndio maana anaishi katika maisha haya. Ni sawasawa na mfalme mwenye watoto wake ama mtoto wake, na mtoto yule akashindwa kutambua kwamba yeye ni mmiliki katika ufalme ule. Ndio maana mtoto wa mfalme anaitwa mfalme, ni prince, ana jina lake tofauti. Ni msichana anaitwa princess, na akishafika wakati wa kumiliki ataitwa malkia. Na kama ni mwanamume anaitwa prince, prince ni mfalme, na akishafika wakati wa kutawala anaitwa mfalme. Lakini anapokuwa hatambui kwamba yeye ni mmiliki, ina maana kwamba maisha yake yanamuondolea ile haki, kiasi kwamba kwanza akipewa nafasi ya kumiliki atasababisha. Aliacha na akakimbia pia. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo ndio maana nikasema sizungumzii mtu aliyeokoka na sizungumzii mtu ambaye hajaokoka, ili mradi tu umeshindwa kutambua haki unaikosa hata kama nimeokoka. Na kwa kuikosa haki itanipa mimi kuishi maisha ya utumwa. Sasa tumesoma hapa anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti ya mtumwa. Sizungumzii utumwa huu anaosema hapa, nitakuja kuuelezea huo. Lakini huyu ambaye hajitambui anafanyika kuwa mtumwa kwa sababu anaitumikia hii badala ya kutumikia miliki ambaye alitakiwa kuitumikia. Anakuwa aitumikii miliki ambayo ndio alitakiwa kutumikia. Kwa hiyo anakuwa mtumwa kwa sababu anatumikia dhambi, na dhambi hiyo iliyomtumikisha ndiyo ambayo imemwondolea yeye haki ya miliki yake. Sasa kutokutambua kitu, kutokuitambua ile nafasi ambayo mwanadamu anayo, wachana na mambo ya kuokoka, twasema habari ya mwanadamu kuishi kama mwanadamu hapa duniani. Kutokutambua wewe ni nani na nafasi yako ni nani, itakupa kuishi kama mkimbizi ndani ya nchi yako mwenyewe. Itakupa kuishi kama mkimbizi katika dunia uliopewa kuimiliki na kuitawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umeokoka hujaokoka, hiyo hapa haizungumzi. Kwa sababu Mungu yeye hunyeshea mvua wale hata wasio na haki. Kuna watu ambao ni wazuri sana, wanatambua wako kwenye, wanaitambua nafasi yao ni nini na wanaitumia vizuri, na hawajaokoka, hawamjui hata Mungu. Na kwa sababu wametambua kitu, ile haki yao ya kumiliki ambayo tumepewa tokea pale mwanzo, katika kile kitabu cha Mwanzo, katika Uumbaji sura ya kwanza mstari wa 27, ile haki ambayo tumepewa pale. Na tena naomba mnisikilize vizuri ya kwamba haki ile inamuhusu kila mtu ambaye anayeishi ama ambaye alishaishi. Haimuhusu mtu aliyeokoka, inamuhusu mtu awaye yeyote, ili mradi umetambua. Ndio maana tuna watu ambao hawamjui Mungu, hawajaokoka, hawajui hata kanisa ni kitu gani, hawamjui hata Yesu ni nani. Hata ukiwauliza Mungu hawamjui Mungu ni nani, lakini wanaijua haki yao ya kuishi hapa, wanajua, wanatambua, na kwa sababu hiyo inawapa wao kumiliki vya dunia. Lakini pamoja na kwamba inawapa haki ya kumiliki dunia, haiwapi haki ya uzima wa milele. Yaani haki ya kumiliki dunia ni tofauti na haki ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yule ambaye anatambua ataishi vizuri sana hapa duniani na atapata kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa namna hii huwa anaishi katika zile kanuni za kumiliki. Anazijua Na anaishi katika kanuni hizo. Na akiishi katika kanuni hizo, basi anamiliki kile ambacho anachotakiwa kumiliki. Manake hatumikii dhambi. Unakuta ni mtu ana familia yake, yeye hata kama ni kijana, hata kama ni msichana, kama ni bwana, yani mume, ni mke, unakuta anaishi maisha mazuri tu. Kuna watu ambaye hawajaokoka, lakini ukiwakuta katika maisha yao ya duniani ya kifamilia ni wazuri, anawafanya nini? Unaona? Yaani natoa tu mfano huu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaijua hiyo kanuni. Sasa kanuni hiyo inampa yeye haki ya kumiliki, na wanabaki wakimiliki, wanaendelea kumiliki, lakini haiwapi haki ya uzima milele, kwa sababu umiliki wa hapa duniani ni mwingine na umiliki wa ufalme wa Mungu ni mwingine. Kwa hiyo kwenye hiyo hatua kwanza nikasema kwamba haichagui wala haitambui mtu aliyeokoka ama hajaokoka, ila mtu anapewa haki yake kwa sababu ametambua. Kwa hiyo haki yake anaipata hapa duniani. Sasa ukija ukiongeza na wokovu, ndio unapata na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona huyu mtu wa kwanza ambaye anaishi katika dhambi ni mmiliki, lakini hamiliki kwa sababu anaishi katika dhambi. Kwa hiyo amepoteza ile miliki yake, hawezi kuimiliki na hajui amiliki nini kwa sababu haki imeondolewa kwake. Huyu mtu wa pili ni mtu ambaye wakati wake wa kumiliki haujafika. Kwamba huyu tunazungumzia hichi ni kitu muhimu sana ambacho pia kinamhusu pia mtu yeyote ambaye ameokoka ama hajaokoka. Nasema haya kwa ujumla, alafu tutakuja kumaliza kwenye swala la sisi kama kanisa. Kwa hiyo wakati mtu huyu hana haki ya kumiliki kwa sababu wakati wake wa kumiliki haujafika, majira yake hayajafika, kwa hiyo hawezi kufanya hivyo. Na ndio haujawadia ndio tunamkumbuka yule mtoto ambaye mwana mpotevu ambaye alijaribu kuyavuta majira nyuma ili yamfikie yeye aweze kumiliki kabla ya wakati wake. Lakini tunaona kilichokwenda kutokea. Biblia inasema kwamba alienda akafuja zile fedha na kila kitu alichokuwa nacho, mwisho akaishia kwenye uhitaji, na matokeo yake akaenda kuanza kulisha nguruwe tena bila mshahara. Yaani unajua ni heri utafute kazi ufanye alafu ulipe mshahara, ule mshahara wako. Ina maana yeye aliharibu na akafungiwa milango yote. Sasa wakati wake ulikuwa haujafika, haki ya kumiliki alikuwa hana kwa sababu wakati wake bado. Lakini aliyavuta majira na majira yale hayakuweza kuja. Na kwa sababu hayakuweza kuja, yalimuingiza mahali pagumu sana kuliko hata wakati angekuwa vile. Sasa hapa pana hatari. Hapa pana hatari ya mtu anayejaribu kuvuta haya majira. Kwa sababu ukijaribu kuvuta majira na wakati ama na nyakati, ina maana kwamba kama nilikuwa nitembee miaka 10 katika hali ya kawaida tu kwa sababu similiki, alafu nikavuta yale majira, nataka majira yafike niweze kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, itaniingiza okay, naweza nikaona kwamba kuna dalili za kumiliki kwa muda mfupi, lakini baada ya muda mfupi zinakwenda kuniingiza mahali pagumu kuliko hata yale ambayo ningeyaishi maisha bila kumiliki. Sijui kama hapo nimeeleweka. Kwa unaingia mahali pagumu. Kwa mfano kama yule mtoto, huyo mtoto wa tajiri huyo ambaye aliyavuta majira na nyakati yalienda, angebaki kwa baba yake kwa wakati huo, majira yake hayajafika, wakati haujafika wa yeye kuweza kumiliki, bado alikuwa anaishi kama mtoto kwenye familia. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo yalikuwa yapo ambayo ni mazuri kwake kuishi, na alikuwa hazuiliwi wala hanyimwi kitu chochote, lakini haki ya kumiliki alikuwa hana, ila haki ya kutumia alikuwa nayo. Sasa katika kuyavuta yale majira alipoteza mpaka haki ya kutumia. Ndio hiyo ninayosema kwamba alienda sasa akahakikisha kwamba ameharibu kila kitu, akakosa hata haki ya kutumia, na matokeo yake akajikuta kwamba yuko kwenye shida, shida, shida. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba mfano huo unamsema kwamba alirudi kwa baba yake. Sasa hawa ni watu wawili ambao wote wawili hawana haki ya kumiliki. Sasa tunakuja kwetu sisi ambayo ni kanisa. Sisi ambao ni kanisa, Leo tunaishi hapa duniani. Mimi nilikuwa naishi kwenye dhambi, najiweka kwenye fungu la kwanza kabla sijaokoka. Sijaokoka, nilikuwa naishi kwenye dhambi kwa sababu nilikuwa sitambui kama mimi ni mmiliki. Na katika maisha ambayo nilikuwa nikiishi, nilikuwa naenda tu varuvaru katika kufanikiwa nafanikiwa, kufluku na fluku, unaenda hivi, unaenda hivi, unaenda hivi mpaka nikafika mahali ambapo nimefika. Lakini katika huko kote nilikuwa sina haki. Nilikuwa sina haki. Nilikuwa naweza nikaipata haki ya kumiliki vya duniani kulingana na system ambayo nitakao kwenda nayo, lakini nilikuwa sina haki ya kumiliki kile ambacho nilikusudiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila mwanadamu anayeishi hapa duniani, jamani, Mungu hakumleta mtu hapa duniani bila yeye kujua kwamba anamleta mtu. Ni sisi wazazi unaweza kwenda ukabebana na msichana ukapeana mimba huko, hata hujui yule mtoto utamfunga nepi gani, lakini sio Mungu. Ukashangaa tu umesha msichana na mimba, nakwambia mimi nina mimba. Na wewe hata hujajipanga hujui. Watoto wa shule unaona wanapeana mimba na bado wanasoma, hata hawajui watafanya kitu gani. Sasa Mungu sio huyo. Ndio maana Biblia inasema kwamba yeye sio mwanadamu na yeye sio mtu hata ajute. Kwa maana kwamba chochote ambacho alikiweka kiwepo, alikitengenezea mazingira yake ya kuishi. Yaani hicho kitu kilitengenezewa mazingira ya kuishi kabla ya kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kwamba mimi kuwepo kwangu mpaka mimi naishi leo, ina maana kwamba nilishatengenezewa hayo mazingira ya kuishi. Na nakumbuka nishafundisha kitu kinafanana na hicho, lakini kwa mtazamo mwingine. Nilishatengenezewa mazingira ya mimi kuishi. Lakini kwa sababu niliingia kwenye jinsi ya kutokujitambua, ikawa kile ambacho sasa cha kwake yeye ambacho alinitengenezea mimi hayo mazingira, inakuwa ngumu hicho kitu kuingia mikononi mwangu, na kwa siwezi kukipokea pale pale, kwa sababu naishi katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa mimi nimekuja katika maisha hayo hayo ya kuzunguka kwenye dhambi mpaka nimekuja mpaka neema imenishukia, neema ya wokovu. Ninapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, napokea hii uwezo wa kumiliki unarudishwa sasa mikononi mwangu. Ule uwezo wa kumiliki bado haunipi haki ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado nakuwa haunipi haki ya kumiliki, kwa sababu wakati wa mimi kumiliki haujawadia. Sasa katika maisha yangu ya hapa duniani nitashiriki vile ambavyo vinavyoonekana, kwa maana vya mwilini. Nitashiriki vile ambavyo vinavyoonekana kwa maana ya mwilini, nitavishiriki. Lakini kuna kitu ambacho sitaweza kukishiriki. Kitu ambacho sitaweza kukishiriki ni uzima. Uzima wa milele siwezi kushiriki, kwa maana siwezi kwenda mbinguni unless nimevuka daraja la kuishi ndio nikaingia kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa maana kwamba sasa kuishi kwangu hapa duniani nimepata neema ya wokovu, nina wakati wangu huo wa kuishi na kumiliki kile ambacho kinaonekana kwa macho ya damu na nyama, lakini wakati wangu unakuwa haujawadia wa mimi kuipata ile haki ambayo kwa haki hiyo ndio imenipa mimi kupokea hii neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Imenipa mimi kupokea neema ya wokovu, lakini bado nasubiria hiyo haki, na haki hiyo haiko mikononi mwangu. Haki hiyo iko kwenye mikono yake Yesu, na haki hiyo sasa kuishi kwangu mimi hapa duniani ndiyo kutakapoifanya hii haki sasa iweze kufunguliwa kwangu, ili kuweza sasa kuingia na kumiliki kile ambacho mimi ni mmiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapookoka, Biblia inasema kwamba tumevushwa mautini, tumeingizwa katika uzima, si ndio? Hatufi, tunabaki tunaishi, Tunajua tutavuka, tumevuka mautini, lakini kwani hatufi kweli? Si twafa? Si tunakufaga? Sasa Mungu anamaanisha nini anaposema hivi kwamba tumevuka mautini tumeingia uzimani? Maana yake ni kwamba mimi tayari ninao uwezo, yaani hii neema ya wokovu inanipa mimi uwezo ambao uweza huo nikiutumia hapa duniani katika kuishi, ndio sasa nitakuja kuipokea hiyo haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio kile ninachosema kwamba dhana ya mafundisho potofu ya kwamba ukishaokoka tu unaingia mbinguni, hata ukiishi, yani hauwezi kuongoza sala ya toba mara ya pili, ukishaokoka ni basi, ukishaokoka ni basi. Si kweli, kwa sababu hiyo haki ya mimi kuingia mlango ule haiko mikononi mwangu. Ameishika Yesu, iko mikononi mwa Yesu, na iko mikononi mwake kwa sababu inanitaka mimi sasa kuutumia ule uwezo alionipa vizuri hapa duniani katika neema hii ya wokovu aliyoifunua kwangu, ili majira yatakapowadia sasa wa mimi kufunuliwa katika haki hii, basi na iweze kufunuliwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na iweze kufunuliwa kwangu. Sasa hii inaniambia nini ama inanitaka nini? Ndio maana hapa Paulo anasema kwenye mstari wa kwanza, anasema lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti ya mtumwa. Kwa maana yake ni kwamba kuishi kwangu hapa duniani mimi hivi ninavyoishi katika wokovu, mimi bado ni mtoto. Yaani hivi nitahesabika kuwa mtoto mpaka siku ile ile haki inafunuliwa kwangu. Na si ni asubuhi hilo neno nimekuwa kama ni saa ngapi? Kwamba mtoto tusipoweza kupokea ufalme wa Mungu, Yesu alipopelekewa watoto awaombee awabariki, watu wakaanza kuwafukuza wale watoto, kuwakemea kama vile mnaleta fujo, ondokeni, ondokeni. Akasema waacheni hao watoto, kwa sababu mtu sasa, wewe ambaye ni mtu mzima, ili sasa uweze kuipata hii haki, wewe wapaswa kurudi hapo. Kama unavyomwona mtoto anapokuja na kumsumbua, kama unavyoona mtoto anafanya fujo, kama nyinyi mnaona wanafanya fujo, lakini hawafanyi fujo, wako katika kuitafuta ile haki waweze kuipata. Kwa hiyo sasa mimi ambaye nimeokoka ndio huyo mtu mzima sasa ambaye nimekuwa nikifukuza watoto. Natoa mfano kwa Yesu jinsi ambavyo alivyokuwa amepelekewa watoto. Na Yesu akatoa mfano kwamba maisha yangu lazima yafanane na ya mtoto mdogo. Hapo ndio nitakuwa nimeukamata ufalme, maana sasa haki nitakuwa nimeipata. Kwamba lazima nifike mahali nitambue kwanza wakati wangu mimi haujawadia. Hilo ni la kwanza. Na mtoto siku zote yeye anatambua kabisa kwamba mambo yake bado, maisha yake bado, hakuna mahali ameshafika, bado anahitaji msaada, bado yuko chini ya himaya, bado yuko chini ya mzazi, bado yuko chini ya uangalizi, bado yuko chini ya kufundishwa, bado yuko chini ya kurekebishwa, bado yuko chini ya kuonywa, bado yuko chini ya kutengenezwa, bado yuko chini, yani vyote vinamhusu yeye na amevikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ina maana mimi lazima nirudi nifikie hapo sasa. Nitakapofikia hapo ndipo pale sasa nitaweza kuchuchumilia na kutembea katika ile neema ya wokovu, katika ule uwezo ambao ulioachiliwa kwangu wa kumiliki, ili sasa niweze kufika kwenye ile hatua ya haki. Ndio Paulo akasema hapa kwamba sisi, anasema lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Sasa huyu mtoto huyu anakuwa kama mtumwa katika mali anayoimiliki mwenyewe, kwa sababu mtoto huyo huyo ikitokea kwamba ndo anatakiwa sasa kumiliki nyumba, lakini wakati ni mtoto yeye ndo atambua fagia nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye atamiliki gari, lakini yeye atambua osha hiyo gari, kwamba amekuwa mfanyakazi na mtumwa wa mali yake yeye mwenyewe. Lakini katika wakati anapoambiwa afanye hivyo, ni mmiliki wa fedha, lakini hawezi kuishika ile fedha na hawezi kuitunza ile fedha, na hawezi kuchukua na akatumia mpaka aombe idhini, lakini ni mmiliki, kwamba ikitokea siku baba yake ameondoka, tuseme wazazi wameondoka, yeye ndo anayekuwa sasa mmiliki wa haya, lakini wakati huo anakuwa bado astahili kuyasimamia haya. Kwa hiyo yeye bado ni nini? Ni mtumwa, anayatumikia yale ambayo ndiyo yanayokuwa ya kwake. Sasa na sisi ambao tuliookoka, maisha yetu ya hapa duniani twapaswa kutumikia kile ambacho tunakimiliki, lakini hatujakimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakitumikia kile ambacho hatujakimiliki. Kwa hiyo hii itoshe katika maisha yangu mimi kujua kwamba nahitaji mtoto huyu natakiwa aishi katika kunyenyekea. Katika kunyenyekea. Bila kuwa na maisha ya kunyenyekea, mzazi atawaza mara mbili mbili, ampe asimpe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama alikuwa ashaandika wili, anaenda kuibadilisha. Haleluya. Mtoto huyu anatakiwa awe msikivu kwa wazazi wake katika kila anachoambiwa. Unaona, mtoto huyu lazima akubali kurekebishwa. Kurekebishwa. Mtoto akubali kuonywa, mtoto akubali kufundishwa, mtoto akubali kukaripiwa, mtoto akubali yaani kuna vitu vingi ambavyo mtoto huyu lazima avikubali. Lakini wakati mtoto huyu babake akisimama naye, akisema naye, kumshikia kiuno, naye anamshikia kiuno. Niliona klipu fulani, mtoto fulani wa Kichina, ni vile sisikii Kichina, lakini kile ambacho kwa kiongewa pale nilijua tu kabisa hapa pana matatizo. Ni mtoto wa miaka kama 5. Babake alikuwa ndio, sijui alifanya makosa gani, wako hapo sebuleni mama na mama. Mama amekaa kule, baba amekaa hapa. Baba akawa mkali kwa mtoto. Anamkemea mtoto. Mtoto aliinuka pale kwenye sofa, katoto na miaka 5. Kakaja baba anasema chi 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 chi, na mtoto anafanya chi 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 chi. Baba anasema chi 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 chi, wanasema Kichina. Sasa ile lugha walikuwa wanazungumza ndio ilionyesha picha na jinsi muonekano ulikuwepo kwamba mtoto anajibishana na baba yake. Baba anasema, mtoto naye anasema. Baba anasema, mtoto naye anasema. Baba anasema, mtoto naye anasema. Baba anachukua kiboko, mtoto bado anazidi kusema, anasema, anasema. Mimi nikasema ni mambo gani haya? Ni vile lugha sielewi. Sasa mtoto wa namna hiyo, huyo mzazi hata kama alishaandika wili kwa ajili ya wosia kwa ajili ya mtoto huyu, itabidi atafakari mara mbili mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Atafakari mara mbili mbili, aseme hebu ngoja ni pause, kwa sababu naweza nikafa kesho. Kwa hiyo ngoja nende nikaiondoa ile kwanza wili, nibaki kama ilivyo, nitafakari kwa upya, nimwangalie huyu mtoto. Unakuta kuna mtu mwingine anaondoa wosia wake kwa mtoto, anapeleka kwa yatima wasio na baba na mama. Anasema kuliko huyu achukue hii aende akaharibu, wacha nipelekee hao ambao tayari walishapoteza wazazi wao na wanatafuta msaada. Nakuta mzazi anabadilisha ile wili, anaenda anaandika kwamba iende kasaidia watoto labda mahali fulani hivi ama hivi ama hivi, vivyo vyote vile, ama hospitali ama nini, kwamba sasa yeye anaanza kuhama pale kwa yule mtoto, anahamia kwa watu wengine ambao anaona ni afadhali ziende kule kuliko huyu mtoto kuchukua hii hela ama kuchukua hii mali. Lakini kwa sababu gani? Huyu mtoto ameishi kama mtu mzima na hajaishi kama mtoto. Na kwa sababu ameishi kama mtu mzima, ina maana nakumbuka mwanzo nilisema alikuwa anayavuta haya majira, kwamba anavuta majira na nyakati yamfikie katika wakati ambao sio wa kwake. Na kwa sababu nyakati hizo sio za kwake, ina maana ameharibu haki yake na anaipoteza haki yake. Matokeo yake ndio inafika mahali baba anakufa, baba anabaki kimya sasa, anamwangalia mtoto, hasemi, anamwangalia tu mtoto, mtoto anafanya anavyotaka, anamwangalia. Siku baba anakufa, wanamuona wakili anakuja, siku ya kikao cha ukoo, wakili anakuja kusoma wili. Mtoto pale anajua kwamba baba ameondoka, kwa hiyo mali ni kwangu, kwa hiyo sina nini. Anashangaa wili haimtambui yule mtoto. Na ni sheria tayari imeshapitishwa, ni haki imeshasimamishwa, kwa hiyo mali inaenda kwa hiyo mtoto hata akafanya nini, anakuwa hawezi kufanya chochote pale. Labda kama atakuwa aliachiwa kitu kidogo cha kuambuliwa, labda aseme ambiwe kwamba labda hii nyumba tunaoishi ndio abaki huyo mtoto basi aishi basi, lakini mali yangu yote, kampuni yangu asiguse chochote, chochote asiguse. Sasa huyu mtoto anakuja kupata hasara ya maisha yake yote kwa sababu ya kuishi Kutaka kuyavuta majira yake na nyakati kabla ya wakati wake. Kwa hiyo anajikuta kwamba amepoteza kile ambacho alikuwa amewekewa, kwa maana kwangu mimi ambaye niliokoka nakuwa nimepoteza uzima wa milele. Kwa hiyo mimi ninapoishi hapa duniani kama mtu niliokoka, napaswa nitambue kitu kimoja, kwamba mimi ni mtumwa wa kile ambacho nakitazamia kukimiliki. Na katika aina ya maisha ambayo nayaishi ama natakiwa kuishi, hayo ndiyo maana ya mimi kutumikia ile milki. Si kama kuna mtu ananielewa. Hayo ndiyo ile kwamba natumikia ile milki, kwamba matendo yangu ya kuishi hapa duniani ndiyo yananipa mimi kujua ama haki ya kwamba natumikia ile milki ninayokwenda kuimiliki. Ni maneno yangu nayasema. Biblia inasema kwamba kwenye Mathayo sura 12 mstari wa 36, kila neno linalotoka katika kinywa changu naenda kukitolea hesabu. Maanake ni kwamba katika kila neno linalotoka katika kinywa changu lazima kiwe mimi niwe mtumwa wa kutumikia ile milki ninaokwenda kuimiliki kupitia maneno ya kinywa changu. Nisifikiri kwamba naweza nikasema sema tu ovyo ovyo, nisifikiri kwamba naweza nikaishi ovyo ovyo, nisifikiri kwamba naweza nikaenenda ovyo ovyo ama nikatenda ovyo ovyo bila kuwa na mpangilio ama kujua nini ambacho napaswa kufanya, nikafanya tu kwa sababu nafikiri ni sawa kwangu. Hapana. Yaani msingi ni kwamba mimi ni mmiliki, lakini sasa hivi mimi similiki. Kwa maana yake, kwa sababu similiki na mimi ni mmiliki, lazima kuishi kwangu leo kunifikishe kwenye miliki yangu ambayo natakiwa kuimiliki. Kwa maana miliki yangu mimi ni ufalme wa Mungu. Kwamba leo hii mimi nimeokoka hapa duniani naishi, matazamio yangu ni nini? Na hilo neno napenda kusema sana, nilipotubu mimi mpaka nikaongozwa sala ya toba, nilitubu nini? Yaani hapo ndo nafika mahali nasema nilitubu nini endapo nitabaki nikiyaishi yale ya nyuma. Sasa ukija katika hii Wagalatia sura ya 2 mstari wa 18 anasema, nitaanzia 17. Anasema, lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo tulionekana kuwa wenye dhambi, je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Hasha. Kwamba sisi katika kuitafuta kuhesabiwa haki, yaani mimi katika maisha yangu wakati naitafuta hii kuhesabiwa haki katika hii, bado ninaonekana kwamba ni mwenye dhambi. Sasa swali, Yesu Kristo alikuwa mtumwa wa dhambi? Yesu Kristo alikuwa mtumishi wa dhambi? Ni hapana. Kwamba katika yale yanayoonekana kwangu ndiyo yanayoonyesha kwamba Kristo Yesu alikuwa mtumishi wa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yeye mikononi mwake ndo ameishika haki yangu ya kuishi, kama mikononi mwake ameishika haki yangu ya kumiliki, ina maana kwamba na mimi lazima niishi katika kuelekea kwenye ile miliki. Na kama yeye ameishika haki yangu ya kumiliki, alafu mimi naishi katika dhambi, je, Yesu alikuwa mtumishi wa dhambi? Ina maana mikononi mwake ameibeba haki ya dhambi? Jibu ni hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jibu ni hapana. Ndio maana anasema hapa la hasha. Anasema hasha, maana hasha. Mstari wa 18 anasema maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa, naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Kwa maana kwamba ninapoyajenga yale ambayo nilishayabomoa, haya maisha haya nilishayabomoa kwa sababu ya neema hii ya wokovu ambaye niliyoipokea. Kwa maana sasa ninapoenda kuyajenga tena, ninaonekana anajionyesha kwamba mimi ni mkosaji ambaye nimeipoteza ino haki ya kumiliki, pamoja na kwamba ni haki yangu nakuwa nimeipoteza. Sasa kujenga yale niliyoyabomoa ni nini? Ukichukua mfano wa maisha ya kawaida ya mtu, nijenge nyumba yangu hii, alafu imeisha mpaka juu, nichukue tena greda ama ni nyundo nianze kubomoa, nibomoe, nibomoe, ama nijenge imefika kwenye madirisha nianze kubomoa, nabomoa mpaka kwenye msingi, naanza tena kujenga, napanda nafika kwenye lenta, naanza tena kubomoa, nafika mpaka chini, naanza tena kujenga, nafika tena mpaka kwenye madirisha, naanza tena kubomoa, nafika tena mpaka chini, naanza tena kujenga, nafika mpaka kwenye paa, naanza kutoa mapaa, naanza kubomoa tena kufika. Sasa hiyo nyumba nitalala mwaka gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sina maana siwezi lala humo ndani, itanichukua muda mrefu na naweza nisilale hapo ndani, kwa sababu na kwanza itanigharimu sana. Sasa hapo naangalia kuna kitu ambacho kitaonekana kati ili niipate ile haki, kuna ina maana itanigharimu muda na gharama ya vitu vingi, gharama ya vitu vingi sana ambavyo kwa mfano wa nyumba niliyotoa itanigharimu simenti kila siku nitakuwa nanunua, mchanga kila siku nitakuwa nanunua, tofali kila siku nitakuwa nanunua, mabati unaweza ukayatoa yakabaki yakawepo, misumari okay, mbao sawa, inategemea. Lakini yale nitakayokuwa nayabomoa hapa kila siku nitakuwa nabidi niende dukani kwenda kununua vitu ambavyo nilishawahi kununua. Sasa haya yanafananishwa, hii gharama inafananishwa na mtu ambaye kila siku yeye anatubu na kurejelea matapishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatubu na kurejelea nini? Matapishi. Ndio haya ambayo anayosema Paulo hapo kwamba sasa kama Yesu sio mtumishi wa dhambi, mimi sasa ninapoendelea kuyajenga tena yale niliyoyabomoa, naonyesha kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Kwa maanake nimerudi hapa, nimeshindwa kutambua. Hapa ndio penye udhaifu wangu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo najikuta naishi katika udhaifu huo wa kutokutambua na kutokujitambua. Kwa hiyo anasema maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimuishie Mungu. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Sasa hapa Paulo anamaanisha kwamba mimi sasa ili niweze kuyaishi yale maisha, yaani kutumia ule uwezo wa kumiliki ili niweze kuidumisha ama kuitunza ile haki ambayo haijawadia wakati mimi wa kumiliki, lazima niweze kuishi katika imani ya Kristo Yesu, kwa sababu mimi sitaweza mimi mwenyewe, sina nguvu hizo za kufanya hivyo. Uwezo ambaye niliopewa ndani yake kuna nguvu ya Kristo Yesu, iko nguvu. Kwa hiyo mimi nitakapotumia vizuri uweza huo, ndio ile nguvu ya Kristo Yesu itaniwezesha mimi, ambaye nguvu hii lazima niishi katika imani. Niishi kwa imani, kwa imani. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake sio nguvu za damu na nyama, za mwili wa damu na nyama, kwamba naweza nikapigana, naweza nikafanya hivi. Siwezi. Mimi mwenyewe hata nikisema kusema kwamba nataka kwenda kupambana na shetani, hata siku moja sitaweza. Kwa maana yake ni kitu gani? Kwamba sasa nitakapotumia huu uwezo, nitakapojitambua, nikatumia huu uwezo, ile nguvu iliyoko ndani ya uwezo wake Kristo itaniwezesha mimi kuishi katika imani na kuweza kushinda sasa, ili niweze kuja kufikia haki hii ambayo itaniingiza mimi kwenye kumiliki kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ndio nitaweza kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui kama hiyo historia nilivyopita hivi zigzag nimeeleweka. Kwamba uwezo huo ni utumie vizuri, kwamba najua kabisa kwamba hapa nilipo na uwezo huo umetokana na hii neema hii ya wokovu. Maanake sasa ili uwezo huo uweze kutenda kazi, wokovu wangu lazima niujali, lazima niujali wokovu, na lazima niutambue, lazima niuangalie, lazima niuheshimu, lazima niuheshimu wokovu nilioupokea. Na katika kuuheshimu wokovu ni lazima niuwekee kwenye umaana na umakini kwamba mimi nimeokoka. Sasa inasinki ndani yangu, na hiyo ndio inaniingiza mimi Kwenye nafasi ya kwamba sasa najitambua. Najitambua. Kwa hiyo sasa hapa kwamba nilikuwa sijitambui, sasa najitambua. Kwa hiyo kumbe ambacho ninachotakiwa ni mimi nijitambue. Nikishaweza kujitambua, ule uweza utaweza kufanya kazi ambaye nilipokea uweza huo kupitia kwa njia ya wokovu, na uweza huo ukishafanya kazi, nguvu iliyoko ndani ya uweza huo itaachiliwa, na ikishaachilia itaniwezesha mimi kupitia imani nitaweza kuishi na nitafika pale mahali ambapo natakiwa kufika. Kwa sababu katika kuishi kwa imani ama katika kuishi hapa ndipo pale mahali Roho Mtakatifu anakaaga hapa, anakaa na kufanya kazi zake na kutenda kazi zake hapa. Kwa maana hivyo yeye ndio atakayeniwezesha. Kwa maana mimi siwezi kushindana na adui, siwezi kupigana na adui, siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo itaniondoa kuingia hapa kwenye imani kunaniondoa hapa kwenye gharama. Kwa hiyo mimi nakuwa sio gharama, sio yangu, sibebi mimi. Anabeba Roho Mtakatifu kwa sababu anataka kitu kimoja tu, kwamba nijitambue. Nikishajitambua, neema ya wokovu ile iliyofunuliwa kwangu ama niliyoipokea, ile ule uweza wake ndipo sasa uweze. Ni kama vile mlango unafunguka tap, kwamba kuna milango kadhaa, lakini milango yote haiwezi kufunguka mpaka ule mlango wa kwanza ufunguke. Kwa hiyo ule mlango wa kwanza kufunguka kwake ni mimi nakuja kujitambua. Ninapojitambua, neema ya wokovu inafunuliwa kwangu. Neema ya wokovu ina maana mlango unafunguka wa wokovu. Mlango wa wokovu ukifunguka, mlango wa uweza unafunguka. Mlango wa uwezo ukifunguka, unaenda kufungua mlango wa nguvu. Mlango wa nguvu ukifunguka, unaenda kufungua mlango wa imani. Mlango wa imani ukifunguka, unaenda kufungua mlango wa Roho Mtakatifu na kufunga mlango wa gharama. Kwa hiyo mlango wa Roho Mtakatifu ukishafunguka sasa, na yaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu. Amen. Kwa hiyo sasa nitajikuta kwamba haki kuingia pale kwenye haki nitaweza, kwa sababu ile milango inakuwa imefunguka, kwa maana kila mlango unaingia kwenye utendaji wake kwa ajili ya kuniruhusu mimi nivuke niingie katika hatua ya pili, nivuke niingie katika hatua ya tatu, nivuke niingie katika, mpaka nafika mahali kwenye ile haki yangu. Ndio siku nitakapoondoka hapa duniani nitajikuta nimepokea ile haki ambayo ilikuwa katika mikono yake Kristo Yesu wakati nitakapomwona akinikaribisha. Haleluya. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kuwa umesema nasi hichi kidogo ulichotaka kusema nasi. Asante kwa kuwa umetufunulia haya mambo kadhaa ambayo Bwana uliyakusudia. Ulitaka tujue kujitambua kwetu, kwamba tujitambue, ili tusije tukafika mahali pa kuipoteza ile haki moja kwa moja ya kumiliki. Maana tayari haki ya kumiliki umetupa, tunayo, iko mikononi mwako, lakini umetupa ule uweza wa kumiliki. Kwa hiyo sisi ni wamiliki pamoja na kwamba hatujamiliki, kwa sababu tunamiliki chini yako wewe ambaye ndio msimamizi wetu kupitia Roho wako Mtakatifu ambaye uliyetupatia. Lakini mlango ule wa wokovu, mlango ule wa uweza, mlango ule wa imani wa nguvu, mlango ule wa imani ambao utakaoweza kupenya katika milango hiyo hata kuweza kuja kuikuta ile haki na kuweza kuingia katika milki ambaye Bwana umenipa kumiliki. Bwana, najiweka wakfu mikononi mwako, najitiisha chini ya uweza wako pamoja na kanisa lako, ukatupe kuvuka katika malango haya. Ni milango ambayo kila mlango unahitaji neema yake ya kuvuka, na kila mlango unahitaji kujitambua kuweza kuvuka hapo. Tusije tukakwama njiani na tukashindwa kufika katika mlango ule wa mwisho. Hata Roho Mtakatifu ambaye ndiye anayetushikilia, anayetusaidia na kutuongoza aweze kutufikisha katika ile haki ambaye Bwana katika mikono yako Baba tutaikuta utakapokuwa unatukaribisha. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa kuwa wewe ni mweza. Asubuhi ya leo umetupa kutambua jambo moja tu, kwamba sisi ni wamiliki. Na wacha neno hilo likakae ndani ya mioyo yetu, ili Baba tukaishi kama wamiliki, lakini tukiwa kama watumwa, kwa sababu watoto tunachuchumilia tukitendea kazi kile ambacho Bwana umetupa kumiliki. Umetupa kumiliki uzima wa milele, umetupa kumiliki raha ya milele, umetupa kumiliki ufalme, lakini umetupa kutendea kazi ili ndio tuweze kumiliki. Nasi twajiweka wakfu mikononi mwako.
Neema yako basi ikatoshe kwetu, tuweze kutendea kazi nafasi hiyo ambayo uliyotupa ya uwana, ili katika nafasi hiyo tuweze kuingia na kumiliki. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, twajitiisha chini ya uweza wako na mkono wako ulio hodari ukatuwezeshe. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen, na kurudisha kipindi. Mungu awabariki.